Dodoma. Wakazi wa mkoa wa Dodoma wamempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa uamuzi wake wa kufanyia sherehe za muungano mkoani humo. Kamera ya TBC imezunguka katika viunga vya mji wa Dodoma na kuzungumza na wananchi ambao wamesema kufanyika kwa sherehe hizo mkoani Dodoma kutafungua fursa za kibiashara kwa wakazi wa mji huo. Tuungane na Victoria Patrick kwa taarifa kamili.
Kwa mara ya kwanza tangu serikali ya awamu ya tano kuingia madarakani na kufanya uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma, matunda yake yameanza kuonekana kutokana na hatua ya sherehe kubwa za muungano kufanyika makao makuu ya nchi mjini Dodoma. Wakazi wa mji wa Dodoma wameizungumzia hatua ya serikali kuhamishia sherehe za muungano mjini hapa.
Mheshimiwa Rais anatimiza ile kauli yake ya kusema kwamba Dodoma ndio imekuwa makao makuu ya chama na serikali, na katika yale aliyokusudia kwamba nahisi ni hili ni mojawapo kwamba kudhihirisha au kutudhihirishia wananchi wa Dodoma kwamba makao makuu sasa ya chama na serikali yako hapa. Kwa hiyo na sherehe zote za kitaifa zitakuwa zinafanyika hapa.
Na ninaomba wananchi wa Dodoma wajitokeze kwa wingi washiriki. Tulizoea kuangalia kwenye TV, lakini zamu hii tutaenda kuangalia live. Kama ni ndege za kivita tutaangalia live. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa hilo na namshukuru Rais kwa uamuzi wake mzito.
Na kwa wafanyabiashara nao wanasema ujio wa serikali na sherehe za muungano zitachangamsha biashara zao na kujiongezea kipato.
Kwa sisi wafanyabiashara itatuletea tija zaidi katika biashara zetu, kwa sababu wageni watakuwa ni wengi.
Mimi kwangu namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzileta hapa Dodoma. Kwa mfano sisi wafanyabiashara tumenufaika na tutazidi kunufaika.
Na kwa upande wa serikali, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu, Jenista Mhagama, katika kikao chake na waandishi wa habari anatoa taarifa kukamilika kwa maandalizi na ujio wa wageni waalikwa.
Sherehe hizi za Muungano, safari hii tutakuwa na kikosi maalum cha wanafunzi wa shule za sekondari kutoka hapa Dodoma ambao na wao wanataka kuonyesha uzalendo na ukakamavu, lakini wanataka kuonyesha ni namna gani wanautii kwa serikali na rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais January Makamba, mwenye dhamana na masuala ya muungano, amezungumzia mafanikio ya muungano.
Kutokana na makubaliano yale ya muungano, kulikuwa kuna taasisi za muungano ambazo lazima ziundwe, na katika kipindi cha miaka 53, kwa kadri tunavyoendelea taasisi hizi zinakuwepo katika pande zote mbili za muungano.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana anatoa rai kwa wana Dodoma kujitokeza.
Na niwatake wananchi wa mkoa wa Dodoma kujitokeza kwa wingi kama ilivyo desturi na utamaduni wao. Na sio Dodoma tu kwa maana ya mji wa Dodoma, hapana, lakini hata na wilaya za Chamwino, wilaya za Bahi jirani wanaweza kabisa kuja kushirikiana sisi na kujitokeza kwa wingi.